Kweli lipo, na kwa bahati mbaya tunalichukulia kama kawaida, lakini sio tatizo la kawaida, ni jambo kubwa na ni jambo ambalo linatakiwa lipiganiwe kuondoka, kwa sababu rushwa ya ngono inasababisha thamani ya elimu inaondoka, inasababisha vyuo vinazalisha wataalamu wasiokuwa na ule utaalamu wa fani husika. Kwa mfano, zamani inaaminika walimu walikuwa ndio watu bora zaidi kwenye jamii yetu, kwa sababu zamani inasemekana rushwa haikuwa sana kama sasa hivi. Sasa hivi watu wanapata bachelor's education kwa njia ya ngono, na ndio maana wakati mwingine labda tunaona tuna wataalamu ambao hawazitendei haki taaluma zao. Ushauri wangu juu ya kupambana na hili swala, nikianza kwa upande wa sisi wanafunzi, kikubwa tuzingatie kujithamini, kuwajibika na kujitambua. Pamoja na kwamba lecturer atataka kukurudisha nyuma kimaendeleo kwa kutumia swala la rushwa ya ngono, kama umewajibika, ulisoma ipasavyo, ukaujibu mtihani ipasavyo, utakuwa na jeuri ya kusema naomba nisahihishiwe upya mtihani wangu, kwa sababu una uhakika hata kama itatokea yule mwingine atakayesahihisha hata kuwekea 50 ambayo ulitegemea, lakini atakuwekea 49, tayari hiyo ni max nzuri. Lakini kama hukuwajibika, ni kweli ulikuwa umezembea, ile jeuri ya kusema upambanie max zako zisahihishwe upya utakuwa nacho. Sana sana ndio utaangukia pale kwenye kumbembeleza lecturer akunyanyue akunyanyue. Lakini nikirudi pia kwa wahadhiri wetu, wale ni wazazi wetu, haijalishi wengine wanakuwepo chuo wanakuwa ni umri sawa na wale wahadhiri, lakini na niwaombe tu watuchukulie wanafunzi sisi kama watoto wao. Sisi kama watoto wao tunatamani na tunapenda watulee kiutoto. Hakuna mzazi anayetaka kumfanyia mambo mabaya mtoto wake. Wakitambua hilo swala kwamba sisi tunaona ni wazazi wetu, na imani wataplay part nzuri kwetu sisi kwamba watakuwa ni wazazi tena wazazi walio bora. Hivyo hatutaona lecturer akimtaka mwanafunzi akimlazimisha au kumuingiza katika masuala ya rushwa ya ngono. Vyuo viendelee kukazia swala la dawati la jinsia mavyuoni, lakini pia tutengenezee mazingira rafiki ya sisi kwenda kutoa dukuduku zetu juu ya masuala ya rushwa ngono, ili vyuo viweze kuzalisha wataalamu sahihi na wenye tija katika nchi.